Bwana Cedric Kaze, wenyewe wanamuita sasa hivi Kaze Rona, anasema kwamba malengo yangu ni kuimaliza dabi kwa kupata ushindi wa mapema sana na kufunga dakika za mwanzo hadi kufikia dakika ya 20. Hilo linawezekana kwetu, kwani maandalizi niliyoyafanya yanatosha kabisa kuweza kupata ushindi huo wa mapema kabisa dakika za asubuhi dhidi ya Simba Sports Club, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Cedric Kaze, utafahamu mengi zaidi ambayo amezungumza na kila ambacho amenukuliwa. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha hilo. Big up sana kwa Zaruna Mwana Jimba, lakini pia Papli Gwanda, Petro Mwa Longo, Sauda 123 na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa big up. Na nimerejea, I'm back kwenye kazi kama kawaida kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote na ripoti mbalimbali za kimichezo zinakufikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama wewe ni mgeni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini asante kama tayari ulishakujiunga na familia hii kubwa ya Voice Kitaa TV. Twitter na Instagram unaweza kutufuata pia, au nifuate mimi hapa kwenye Twitter au Instagram yangu, ukurasa wangu binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Mpango mzima ni hapo, na ataweza kupiga stori nyingine nyingi zaidi. Joto limezidi kupanda, lakini pia joto linazidi kushuka. Ni mchezo wa watani wa jadi ambao unawakutanisha makocha wawili wataalamu wa mbinu hawa, na huku Cedric Kaze pia akiahidi kuweza kutumia mbinu za aina yake na surprise za kutosha ili kuweza kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi katika mchezo muhimu zaidi kwao kwa siku ya kesho. Na ili uwe bingwa na ubingwa uweze kunoga, basi ni lazima uifunge either Yanga either Simba, yani kati ya timu hizo mmojawapo akiwa bingwa, basi ni lazima sana ama ni muhimu kuweza kumfunga mpinzani wako, na ushindi ama ubingwa ndio huwa unanoga zaidi, na huo ndio utamaduni ambao tumezaliwa nao, tumeukuta na tunaendeleza kama ambavyo tumekuta. Kocha mkuu wa Yanga anamzungumzia bwana Cedric Kaze, wenyewe wanamuita Kaze Rona kwa sasa hivi, amewaambia vijana wake kuwa katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba anataka mchezo kumaliza mapema kabisa na kuweza kupata bao ndani ya dakika 20 za kipindi cha kwanza, na lengo la kuweza kuondoa mchezoni wapinzani wao. Na wazungumzia Simba ambao wanaenda kuweza kukutana katika mchezo huo. Simba na Yanga zinatarajiwa kuweza kuvana katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi cha Yanga ambacho tayari kipo jijini hapa Dar es Salaam baada ya ile safari ambayo wametoka ya kutokea pale jijini Mwanza baada ya kuweza kumaliza ratiba ya kanda ya Ziwa, na mchezo ambao ulikuwa mwisho uliochezwa ulikuwa dhidi na Gwambina, mchezo ambao ulikamilika kwa suluhu ya bila kufungana na 1-1. Kikosi kilifikia na kuweza kujikita zaidi kambini kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi kule nje kidogo ya mji, nazungumzia Kigamboni. Na Kaze ameweka wazi kwamba anaipenda mechi, anapenda michezo ya dabi, hivyo hana hofu. Kikubwa ameandaa mipango na mikakati kwa wachezaji ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata ushindi wa mapema zaidi katika mchezo huo. Bwana Kaze anasema hivi, namnukuu, hii ni kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la kimichezo la Sport Extra. Amenukuliwa na kusema kwamba malengo yangu ni kuimaliza dabi kwa kupata ushindi wa mapema na kufunga dakika za mwanzo hadi kufikia dakika ya 20, na hilo linawezekana kwetu, kwani maandalizi niliyoyafanya yanatosha kuweza kupata ushindi. Sio mchezo mwepesi, kwani wapinzani wetu nao wamejiandaa vizuri, lakini kama kocha nimepanga kuingia kitofauti katika mchezo huo. Wazungu wanaita surprise. Kwa hiyo tarajia kuweza kuona surprise katika mchezo siku ya kesho, kwa mujibu wa Cedric Kaze. Na anasema kwamba Mchezo huo unahitaji mbinu, mchezo unahitaji akili na ufundi mwingi ili kuwazidi wapinzani wetu. Kikubwa ninaahidi kucheza mchezo mzuri na mchezo wa kuvutia, kwani uwanja tutakaotumia ni mzuri pia, tofauti na ule ambao tulicheza dhidi yetu na Gwambina. Mwisho wa kumnukuu bwana Cedric Kaze. Mchezo unahitaji mbinu, akili na ufundi mwingi, sio mchezo mwepesi. Lakini wapinzani wetu nao wamejipanga na malengo ni kumaliza dabi mapema kabisa kwa kuweza kupata ushindi hata dakika za mwanzo, dakika ya 20 hivi. Lengo tu ni moja, kuweza kuwavuruga wapinzani ama kuweza kuwavuruga upande wa pili. Hiyo ni kwa mujibu wa Cedric Kaze, na hivyo ndivyo ambavyo joto linazidi kupanda kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga ndio wenyeji katika mchezo husika. Watakuwa wakiwakaribisha Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na ngoja nikijaribu kuweza kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga. Unafahamu siku hizi mambo yako mitandaoni bana. Kwa hiyo nilikuwa nikipitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram ili kuweza kuona maelekezo mengine ambavyo yatakuwa na kuhusiana na tiketi mahali ambapo zinapatikana. Naambiwa kwamba leo ndio itakuwa mwisho wa kuweza kuchukua tiketi. GSM Mall Pugu unaweza kupata tiketi, lakini pia Anta Sports Mlimani City, Big Bon Sinza, lakini pia Fusion Posta Buguruni Sheli, GSM Mall Msasani, lakini pia tiketi zinapatikana Yanga makao makuu, Uwanja wa Taifa, TFF Karume, Ubungo Sheli, pia Temeke Mwembe Yanga. Unaweza kujipatia tiketi yako mapema zaidi, na naambiwa kwamba kwa mujibu wa taarifa kwamba tiketi hazitauzwa kesho siku ya mchezo. Na viingilio ni mzunguko shilingi 7,000, viti vya orange itakuwa ni shilingi 10,000, VIPC ni shilingi 15,000, VIPB shilingi 20,000 za Kitanzania, huku VIPA itakuwa ni shilingi 30,000, fedha halali kabisa ya Tanzania, huku Yanga wakiomba kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuweza kuisapoti timu yao kwenye mchezo siku ya kesho. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako, una kipi cha kuweza kukiongeza? Andika na mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Lakini toa big up sana kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, Papi Gwanda, Patrick Dominic, lakini pia big up sana kwa Sauda 123, Julius Senzia, na pia big up sana kwa Petro Mwalongo na wanafamilia wote wa Voice Kitaa TV. Nimerejea tena kuweza kujulisha na kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.